Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona urafiki wa Tanasha na Hamisa Mobetto unazidi kunoga.
Urafiki wa faida tunasema.
Ila huu hadi kufikia sasa hivi hapa hamna tena kuchekeana kichina hapa. Hii ni real story, au sio?
Ni washikaji kabisa, ni washikaji ambao kwa sababu wote inaonekana ni watu ambao wote hawana nyongo. Yaani Tanasha ni mtu ambaye anaonekana kabisa hana
Sasa bila kuwa nyongo ndugu yangu utaishije sasa?
yaani kumchukia mtu.
Hawana nongo.
Yaani kuwa na mimi na nyongo na yule mtu yani ana nyongo.
Una nongo.
Kuna tofauti ya nongo na nyongo. Sawa? Nyongo usifikire nyongo, yani nyongo ni kama vile kuwa na kitu kibaya, yani kuwa una chuki.
Una hasira na mtu fulani.
Yani mimi na yule jamaa mna.
Nyongo si ni chungu.
Sasa maana yake unakuwa unamchukia. Yani maana yake hakuna mtu ambaye anamchukulia mwenzake, yani kama vile HAMISA, mimi HAMISA hamna. Yani HAMISA alivyo ni mstaarabu. Tanasha pia alivyo ni mstaarabu. Kwa maana yake kama walikutana kiushikaji, kwa hiyo huenda unaweza kudumu sana, wasije ukaachana hivi karibuni.
Okay.
Na sioni sababu ya kuja hapo katikati kawatenganisha watu, kwa sababu kila mtu anaona amesha move on na harakati zake za maisha.
Lakini HAMISA hajamove, sio jana amempost Mondi.
Sasa inakuja pia na Tanasha exclusive. Sio kasema tu mkamsingizia nanili HAMISA, ona pia naye haja move on. Kwa ndo hivyo.
Kwa urafiki wao bwana ni urafiki fulani hivi ambao unaonekana utafika mbali kwa sababu hawajawahi kuingia katika labda gumzo la hapa na pale.
Okay.
Hawajawahi kuona labda kama ambavyo ilikuwa kwa nani, kwa Nandy.
Okay.
Nandy na Tanasha, unaona sasa hivi kuna maneno maneno bwana, sijui urafiki wao.
Lakini nafikiri kidogo naona kidogo sasa time zimekaa poa. Maana anakuja nakuta comment aka comment na Tanasha kwa maana kwa Nandy na alikuwa anasifia kapo yao.
Kwa Nandy kule.
Kwa maana ni kitu ambacho asivi yalizuka tu maneno hapa, huenda kweli kitokea vile au yakaisha.
Lakini wakasuluhisha.
So unajua watu wazima bana, itakiwi mnuniane. Wasema waungwana waga huwa hawagombani. Waungwana waga wanasuluhisha matatizo yanaisha.
Okay. Sasa HAMISA Mobetto bwana, tumeweza kukuletea ujumbe huu ambao ukaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na Tanasha Donna Oketch hapa anaona naye akaja akaweka neno kuhusiana na hilo kwamba yeye bwana HAMISA Mobetto sasa yupo katika mahusiano, yani yupo katika mapenzi mazito na kazi zake au na kufanya vitu vyake, kufanya biashara zake, na si mrahisi kupatikana kiasi hicho.
Okay.
Anasema anapenda sana kuishi katika staili hiyo. Unaona sasa Tanasha Donna Oketch naona akavutiwa bwana kwamba naye pia ni moja kati ya mtu ambaye amefall in love na kufanya vitu vyake mwenyewe
Na ujumbe. Shughuli zake tu, kwa sababu anasema kwamba mimi asivi na focus sana kwenye mziki wangu na kumlea mwanangu.
na mtoto wangu.
Umeona, kwa maana yake anaheshimu sana kazi yake, anaheshimu sana kumtunza mtoto wake kuliko kitu kingine chochote.
Chochote.
Hata kama atatokea mwanaume hapo katikati, kama tunasema, kama nilivyotolea mfano kwa HAMISA, maana yake hatompa thamani kubwa sana kama anavyojali kazi yake, kwamba yani ni mimi nahisi hivyo.
Au ni maneno yako lakini au sio? Okay. Naona hapa Tanasha akaja akaandika kwamba yes, hiyo ndio njia ya kuishi na napenda.
Ndio njia sahihi ya kuishi. Penda kitu ambacho unachokifanya. Yani na usiwe mwepesi mwepesi kupatikana kabisa. Umesapotiana kwa sababu mdada mwenyewe yule nani Tanasha naye anaonekana ni mtu ambaye ana msimamo kama ya hivyo hivyo. Kwa sababu toka ametoka kwa Nasibu, kama angekuwa ni mtu wa kuwa na kwenye mahusiano na mtu mwingine tulikuwa tumeshamjua kwamba asili ya Miss na Tanasha ana mtu mwingine, lakini asili yupo busy na shughuli zake za kumuingizia kipato.
Naona hapa HAMISA Mobetto akaja akasema kwamba yes honey, manake amemjibu Tanasha, wamekubaliana bwana kwamba inatakiwa tuishi huko, tuishi hivyo bila kunanili bila kujali maneno ya watu.
Amekubali.
Naona hapa DJ Senorita amekuja na kusema kwamba woman, nakupenda sana, kwamba wewe ni moja kati ya mwanamke ambaye unajitambua sana.
Okay.
HAMISA Mobetto hapa akaja akasema kwamba my fine woman DJ Senorita. Naona mwingine anasema kwamba haya, samahani mami. Anasemaje huyu? Anasema kwamba samahani hani, samahani mami. Anasema kwamba dip yourself in our grasses, we are your swimming pool. Alafu akasema I love you. HAMISA Mobetto hapa akaja akacheka kweli kweli. Kwa hiyo sasa kwamba following you from UK. Wow, kweli aga wako UK hawa, United Kingdom.
Kule Kwa kweli.
Anasema kwamba mapenzi ya dhati sana kutoka kwangu kwako. Mapenzi ya dhati sana kutoka kwangu kwako.
Okay.
Hamisa Mobetto hapa akaja akaweka vimoji fulani vya love kama zote.
Okay.
Kuna mesa kwamba watu wa huko UK ndo unawajibu, tujibu na sie wa huku Bongo bwana. Maanake huyu amemuonea wivu baada ya kusema kwamba following you from UK.
Ameonea wivu from UK.
Alafu Hamisa akaja akaweka malavu.
Na akaja kujibu.
Alafu anaacha kuwajibu wabongo wenzake.
Wabongo bongo ambao majirani ambao hata mzakushana mtaani ukapata pesa akakusaidia. Kwa UK ndo namjibu. Hatari sana.
Huyu hapa sasa kwamba Hamisa, be careful, kuna UK ya VPN mama. Mimi nipo Sweden na sijui narudi lini.
Kwa maana yake Hamisa anaweza kama ameingia chaka kwamba kuna UK ya VPN, kwa sababu huyu hapo mwenyewe kwamba kuwa makini sana. Mimi hapa niko Sweden. Nakula bata kidogo.
Nakula bata na sijui narudi lini.
Na sijui ni watarudi lini. Da, watu wana mambo sana. VPN imewasafirisha watu mbali sana.
Eti VPN kila siku inakuhamisha tu. Leo Congo, Malawi, Sweden.
Utajikuta huko Romania, huko Pakistan.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba my baby, Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba my baby too. Mwingine anasema kwamba the caption. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba love you. Kwa sasa kwamba nakupenda sana Hamisa, mzuri wewe. Ka. Mwingine anasema kwamba urekodi pool yote nini? Mbona just alone?
Haonekani mtu mwingine.
Inaonekana mtu mwingine.
Sasa star kama yule anaingia afu watu wapo nyuma nyuma inakuwa sio poa. Si wengine wanamsogelea wao, kuna watu wataalamu, mtu anazamia anaibuka na wewe. Amesha kushika miguu. Kwa hiyo inabidi kidogo anatakiwa akiwa anaogelea wale wengine kidogo awache mbali. Awe na sehemu yake special.
Ache mbali au hata kama wapo basi anajisogeza pembeni.
Anajisogeza pembeni.
Lazima unajua pia ukitaka labda kwenda kuogelea siende labda sehemu kama vile Coco Beach.
Watu wengi.
Ndio maana ameenda Ramada, sehemu ambazo ni za gharama kidogo, watu wastaarabu.
Gharama kidogo kwanza. Wastaarabu.
Ukiingia mle bwana, ukijitenga sehemu yako unaogelea kivyako, ni burudani.
Kistaarabu kabisa. Sio ukijichanganya kwa wahuni, mtu anazama shangaa, huyu nani? Huyo ni Hamisa. Mtu anakuzamia chini, akibuka na miguu na wewe shit, jamani. Kwa sio fresh. Kwa hiyo utakuwa kidogo kama star, kama mtu mwenye jina lake. Ndio maana Ndio maana hata mastar ndio hizo sasa unasikia kwamba star kama unatamani kwenda sehemu fulani, lakini sasa nikienda siwezi kajaza watu.
Ndio maana ustaa kazi. Ndio kazi hizi sasa zenyewe.
Nikienda kweli watu waweza kanijalia nikashindwa kufanya kitu ninachotaka kukifanya. Ndio maana unakuta mastar wengi wanakuwa na tinted, magari yao yanakuwa ni tinted, hata akishuka tu hivi yani watu na kwa maana yake itakuwa uwe makini sana.
Ukijichanganya sehemu labda unajichanganya kwa watu ambao ndio maana unajua matajiri bwana wanaga hata muda hata wa kuanza kushobokea mtu.
Hawana kabisa, hawana hizo mambo. Kwamba tajiri aanze kusema huyu nani huyo?
Hamisa.
Huyu nani Hamisa, Hamisa nini? Mtu anawaza mambo makubwa tu, yani mambo ya pesa, afu aone mtu aanze kumkimbilia. Sema asa nini? Unakimbia nini hao? Kwa nini kuna mheshimiwa amekuja huko? Sema kuna msanii. Watoto wa siku hizi bana si wakoje bana. Kimbilia msanii. Nikajua hata kiongozi. Yaani wenyewe matajiri wanafikia tu viongozi. Nikajua hata kiongozi atoa neno pale. Kumbe ni msanii. Hii vijana wa siku hizi wakoje?
Nyie muone uchumi umebana bwana.
Uchumi sasa hivi kidogo unayumba, alafu unaweza kukimbilia kimbilia wasanii.
Hela hamna.
Fanya ni kazi nyinyi vijana.
Bwana ndio hivyo.
Tanasha kamuunga mkono.
Tanasha kamuunga mkono waishi maisha ya kibabe.
Hamna kupenda penda.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.